Ujambo na karibu tena mpendwa wasikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa, kama kawaida katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii mnayoiona hewani, mada ambayo tayari imeshaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Na kwa siku ya leo wapendwa, nyote mnaona ni mada ambayo ni tete kila wakati, ni mada ambayo tumeshawahi kuiongelea kwa wakati mwingine katika vipindi vingine ambavyo vimeshawahi kupita, lakini Loba kuruhusu kupitia mazirisho ya neno lake ameruhusu kwa siku ya leo kwamba tupate tena kuongelea kuhusiana na mada hii, maana ni mada ambayo inachanganya walio wengi, ni mada ambayo inaleta utata zaidi sana. Na kabla tujaingia, nyote mnajua kwamba tuko na Bibèl, Kalata Mbale na vitabu vingine ambavyo mnavyoviona pale ambavyo mnaweza mkaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Na nyote kuhusiana na mada hii, mke wa Kaini na mke wa Sethi alikuwa nani? Maana nyote mnajua kwamba hawa wanaojiita kwamba ni wachungaji ambao hawana maarifa yoyote hawawezi wakaongelea mambo kama haya. Hata ndani ya Biblia hakuna udhibitisho wowote ule, aidha usahihi, maelezo kamili yanayoonyesha kuhusiana na mke wa Kaini alikuwa nani zaidi, aidha mke wa huyu wanayeita Sethi alikuwa nani. Maana wanaongelea zaidi sana, walio wengi wanaongelea sana kuhusiana na mke wa Kaini alikuwa nani, mke wake alikuwa nani, lakini walio wengi hawaongelee zaidi sana mke wa Sethi. Walijua kwamba Sethi alikuwa na mke, alizaa, alitoka wapi? Maana kwa mujibu wa Biblia ni kwamba ni Adamu na Eva. Kwa mujibu wa Biblia alizaa Kaini na Abeli, na baada ya hapo sasa, baada ya Kaini ya Abeli kufa, ndipo Sethi akazaliwa. Sasa swali mnajiuliza, mke wa Kaini kwanza alitoka wapi? Walio wengi wanashindwa, hata utata upo zaidi sana. Cha pili, mke wa Sethi naye pia alikuwa nani? Maana msiishie tu hapo tu. Kwa hiyo ndio maana Biblia huwa inaingia kiundani kuwaonyesha kweli kweli ukweli ulivyokuwepo na ambao ulio ukweli ambao hauwezi ukabadilishwa na chochote. Na ndio maana tutaingia kwa siku ya leo ili kuwapatia zaidi sana historia halisi na utambulisho zaidi zaidi sana. Maana hii ni video ambayo itawasaidia walio wengi tena sana tena sana. Maana lazima kwa siku ya leo watapata tena ukweli mwingine ambao walikuwa bado hawajawahi kusikia aweza kujua. Kwa hiyo tutaongelea mke wa Sethi, tutawafunulia utambulisho wake wa kweli kabisa, hapana wa kubangaiza bangaiza, kugusagusa, hapana. Maana ndani ya Biblia za kisasa kama jinsi nilivyosema, katika hilo watakalolihita kwamba ni Agano la Kale, hawajawafunulia hata sehemu moja kuhusiana na utambulisho sio tu wa mke wa Kaini, hata pia utambulisho wa mke wa Sethi haupo kabisa. Hii nawaambia, na hata wanaojiita wachungaji wanaweza wakasema tu kwamba ya alikuwa ni dada yake. Okay, alikuwa na dada yake namna gani? Hakuna chochote ambacho wanaweza wakaelezea zaidi sana. Na ndio maana kuna hayo mafundisho za zana inayosemekana kwamba sijui Kaini labda alioa, kulikuwa wanawake wengine za watu wengine ambao walikuwa tayari kabla yao, ndio alienda kuona, kwa sababu hakuna udhibitisho, hakuna uhakika ndani ya hiyo Biblia mlio nayo ya kisasa, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo kumrazi watawafanya ili kwamba katika hiyo Biblia mlio nayo hawapendi zaidi sana na hawataongelea zaidi sana wanawake. Yaani ni wanaume ndio wanaowekwa mbele, kwa sababu kwao kulingana na Biblia hiyo ya kisasa mwanamke hana thamani. Hii nawaambia ni ukweli. Maana sehemu zote wataongelea tu ni wanaume, wanaume, wanaume. Maana wale waliokuja kuandika hizo Biblia zenu za kisasa walikuwa ni watu ambao hawana heshima kwa mwanamke, hawakuwa wanamthamini mwanamke, ndio maana hawataweka mwanamke zaidi sana. Na ndio maana utafikiri labda hata kuna wanawake ambao hawakutenda mambo ambayo ni mazuri zaidi sana katika hali hii inayoonekana katika kipindi cha zamani, kwa sababu hawakuweka, maana ni Wamongoli, ndio tukasema hivyo. Sasa bali Bibèl toleo halisi la kweli linawafunulia utambulisho halisi wa mke wa Kaini na mke wa Sethi kama wanavyowaita katika Biblia zenu za kisasa. Na mnapoangalia katika kitabu cha Mwanzo ndani ya Biblia hizo zenu za kisasa katika sura yake ya 5, wanaongelea kuhusiana kwamba wanasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Lakini kwa wakati huu kama jinsi nilivyowaambia, mnaweza mkasoma hata kwenye mitandao wameshabadilisha, wanasema kwamba huu ndio uzao wa Adamu. Wanatoa hiki ndicho kitabu cha uzao wa Kaini, aidha wa Adamu. Wametoa hilo kwa sababu wanaendelea kubadilisha tu, lakini haijafanya chochote.
Maana ukweli unabaki kuwa tu ukweli kama gisi tunavyojua. Sasa wanawaambia pia kwamba Sethi alipata watoto, si ndio? Ndani ya Biblia za kisasa mtasoma wanawaambia kwamba Sethi alipata watoto, lakini hakuna utambulisho wowote wanaowapatia kuhusiana na huyo mwanamke ambaye Sethi yeye mwenyewe alizaa naye, alitoka wapi, ni nani zaidi sana. Hakuna chochote. Sasa hata nyinyi ambao mnaamini, imani lenu itakuwa linasimamia wapi? Imani lenu itakuwa linasimamia wapi? Maana mambo yaliyo mengi sasa ya muhimu tena hamuyajui, hawakuyaweka, maana hawajui, maana ni wezi ambao kuna mambo mengine ambao walikuwa bado hawajayapata. Sasa wamekuja haraka haraka kuandika kwa sababu wanapenda kuweka watu weusi katika utumwa. Acha wafanye hivyo tu ili kwamba mradi watoe kile ambacho wanachokipenda ili watimize wajibu wanaopenda wenyewe. Ndio maana tutaenda katika Kalata Moto, yani kitabu cha Moto, Kalata Moto ndani ya Biblia, sura ya 3 mstari wa kwanza. Hapa Kalata Moto ni Moto mwenyewe anayeongelea historia. Ni Moto mwenyewe ndiye anayeongea, anayesimulia historia ambayo ilivyokuwa, hali aidha mambo yaliyotokea kwa ajili ya watoto wake. Anaanza kusema kwenye mstari wa kwanza kwamba ilitokea muda mrefu kwamba kabla ya udhihirisho katika hali inayoonekana wa watoto wangu wengine waliodhihirika baada ya mwanangu Longa. Kuna mkato, wapendwa wasikilizaji, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Wapendwa wasikilizaji, mnatakiwa kuelewa kwamba Moto hapa alitoa taarifa muhimu sana. Moto alitoa ufunuo wa hali ya juu. Anasema kwamba alipata watoto wengine baada ya Sethi. Hapa napenda kuwajulisha hivyo kwamba yeye alipata watoto wengine baada ya Sethi. Kweli hata ndani ya Biblia zetu za kisasa wanasema hivyo kwamba alizaa watoto wengine baada ya Sethi. Hilo nalo pia ni kweli. Lakini hawawezi kutoa sasa utambulisho wa hao watoto ambao pia waliozaliwa baada ya nani? Baada ya Sethi. Wao hawawezi wakatoa huu utambulisho. Kwa hiyo Moto anaendelea kusema, anasema kwamba ilitokea muda mrefu kwamba kabla ya udhihirisho katika hali inayoonekana wa watoto wangu wengine waliozirika baada ya mwanangu Longa. Anaposema baada ya mwanangu Longa, maana yake alimpata, yani tuseme yani alimzaa, alimpata, alimzaa Longa. Longa ndiye mnayeita kwamba ni Sethi, ndio Longa, ndio jina lake halisi kabisa, lakini wao walibadilisha wakaweka Sethi. Lakini baadaye tena kukazaliwa watoto wengine ambao walikuja hapo baadaye. Lakini pia mnatakiwa kuelewa kwamba kabla ya huyu mtoto ambaye ni Sethi ndani ya Biblia zetu za kisasa kuzaliwa, kulikuwepo tayari watoto wengine ambao walikuwa tayari wameshazaliwa, ambao ndani ya Biblia za kisasa wataita kwamba alikuwa ni Kaini na Abeli. Watasimamia hapo tu kwamba hao ndio watoto wawili ambao walizaliwa kabla ya Sethi. Yaani kulikuwa Kaini na Abeli, halafu Sethi akazaliwa baada ya hao wawili. Hii ndio historia ambayo wanawaambia tu. Sasa Kaini atakapomuua, atamuua ndugu yake, lakini tunajua kwa nini alimuua ndugu yake. Ndipo sasa akafukuzwa, si ndio, mbele ya macho ya huyu mnayeita kwamba ni Mungu ambaye ni Yehova Elohim ya El Shaddai, akafukuzwa akatoka. Na hapo ndipo sasa ataenda kuungana na mke wake. Na hapo ndio kunakuja mjadala, mke wake alitoka wapi? Lakini hakuna utambulisho wowote wa mwanamke huyo ambaye Kaini alienda kulala naye, alienda kutembea naye, ambaye alimchukua kama mke wake. Hakuna utambulisho wowote ndani ya Biblia. Ndio maana watasema tu kwamba aliondoka na akawa akajiunga na mke wake. Alitokea wapi huyo mtu? Na ndio maana mafundisho mengine yanakuja yasiyo mazuri, ya kupenda kuonyesha kwamba kabla ya moto na moto kwamba kulikuwa wengine, watu wengine ambao waliokuwepo. Maana hakuna utambulisho wowote, hakuna ufunuo wowote ambao wametoa ndani ya Biblia za kisasa ili kuonyesha kweli kweli mke wa Kaini alitokea wapi. Mnaona? Na ndio maana mnaingia katika mkanganyiko mkubwa, maana hakuna usahihi wa hizo Biblia za kisasa ambazo mko nazo, wapendwa wasikilizaji. Sasa hata jina lenyewe la mke huyo hawawezi wakaliongelea. Alitokea wapi? No, hilo bali hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, wanaojiita kwamba ni manabii, wanaojiita kwamba ni walimu, watawaambia kwamba mke wa Kaini alikuwa dada yake aliyezaliwa baada ya Sethi. Hivyo ndivyo watakavyowaambia, kwa sababu wao wanajua kwamba aliyezaliwa kwanza alikuwa ni Kaini, alafu Abeli, na baada ya hapo akazaliwa Sethi. Na ikiwa watoto wengine walizaliwa, okay, walizaliwa baada ya Sethi. Kwa hiyo watachukua watasema kwamba yani kweli Kaini alioa dada yake, lakini huyu dada yake yani ni dada yake ambaye ni mmoja kati ya dada zake ambao Sethi, yani walikuja baada ya Sethi. Lakini huu ni uongo mtupu, wapendwa wasikilizaji. Kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu natakiwa kuelewa kwamba Kaini wakati alipofukuzwa yeye Alienda akaungana na mke wake. Na hapo wakati alipokuwa tayari na mke, Seti alikuwa bado hajazaliwa. Maana kwa sababu Seti alizaliwa baada ya kuuawa kwa Kaini na baada ya kuuawa kwa Abeli. Na haikuchukua dakika mbili hata tatu hata mwezi hata nini ili kwamba baadaye nani Kaini nani Abeli Seti apate kuzaliwa. Mnaona? Kwa hiyo wakati alipomuua mwenzake, alafu yuyu Yehova Yahweh Elohim akamfukuza moja kwa moja, na hapo akasema kwamba siwezi nikawa mimi mwenyewe, akawa na mke. Hapo hivyo Seti hajazaliwa. Sasa huyu mwanamke alitoka wapi? Kwa hiyo nyinyi mnaosema kwamba ni dada yake, sawa, ni dada yake, lakini mnasema kwamba ni dada yake ambaye alizaliwa baada ya Seti, lakini yeye Kaini alikuwa tayari na mke, lakini nani Seti alikuwa bado hajazaliwa. Na ikiwa Seti hajazaliwa, ina maana kwamba dada zake wengine ambao walizaliwa huku nyuma yake walikuwa bado hawajazaliwa. Sasa mke wa Kaini alitoka wapi? Hizi ndio swali ambazo mnaweza mkajiuliza ili mpate kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula sana. Sikilizeni vizuri, na Biblia inafunua kila kitu, wapendwa wasikilizaji. Ndio maana Moto anaongea hapa katika Kalata Moto sura ya 3 mstari wa kwanza kwamba ilitokea muda mrefu kwamba kabla ya udhihirisho katika hali inayoonekana na watoto wangu wengine waliodhihirika baada ya mwanangu Longa, niliona kiroho nafsi na fahamu ya mwili wake vikipitia mabadiliko makubwa ya hisia kuelekea Mbela. Kuna mabano. Dada pacha wa Mudiwe, dada yake mkubwa. Tunasimama hapa wapendwa, ili tuwapatie sasa fafanuzi zaidi sana ya nini kinachotokea. Sijui kama mnaona. Ndio maana ninasema kwamba ni Biblia pekee inayowapa zaidi sana taarifa kamili, taarifa sahihi inayowafunulia zaidi sana kile kilichotendeka kipindi cha wakati mwingine, kipindi hicho cha akina Pongise na Mundiwe. Moto anawaeleza hapa wapendwa zaidi kwamba mke wa mwanaye ambaye ni Longa, ambaye mnaita ndani ya Biblia zenu za kisasa kwamba ni Seti, mke wake, yani alikuwa ni dada yake. Hapana dada yake mdogo, no, hapana. Si dada yake mdogo, hapana, bali dada yake mkubwa aliyezaliwa mbele ya Seti. Yani ni dada yake ambaye alizaliwa mbele yake yeye Seti. Kwa hiyo Seti alioa, alizaa na dada yake mkubwa, ili muanze kwanza kuelewa vizuri. Sasa ni nani sasa huyu mke ambaye ni mke wa Seti ni nani zaidi sana? Huyu dada yake ni nani ambaye alizaliwa kabla ya Seti? Na jina lake ni nani? Hapa tumeambiwa, mtu amesema jina lake aliitwa Mbela. Mbela ambayo inamaanisha tai. Ndivyo ilivyo. Sasa huyo dada ambaye alikuwa mke wa Seti, mnatakiwa kuelewa kama jinsi alivyotuambia mtu ni kwamba ni pacha wa Abeli. Ni pacha wa Abeli. Yaani Abeli alizaliwa na pacha ambaye ni mwanamke. Na huyo ndiye ambaye Seti alizaa naye kumrazi. Alioana naye tuseme, alizaa naye watoto na ndiye aliyekuwa mke wake. Nitarudia tena kusoma kwenye kitabu hicho cha Kalata Moto sura ya 3 mstari wa kwanza, inasema ilitokea muda mrefu kwamba kabla ya udhihirisho katika hali inayoonekana wa watoto wangu wengine waliodhihirika baada ya mwanangu Longa, niliona kiroho nafsi na fahamu ya mwili wake vikipitia mabadiliko makubwa ya hisia kuelekea Mbela. Unaona maana yake Mbela alikuwa bado yuko hai. Yes, wakati Seti alipozihirishwa, alipozaliwa katika hali inayoonekana, Mbela yeye alikuwa bado anaishi, bali kaka zake hawakuwepo tena. Yaani tuseme huyu mnaita Kaini na Abeli, wote kulingana kweli ya neno la Luba ndani ya Biblia walikuwa tayari hawapo. Hichi ndio kitu ambacho tunatakiwa kuelewa. Awe Kaini jinsi mnavyosema na Abeli walikuwa tayari hawapo. Ndipo Seti akazaliwa. Ili mnatakiwa kuelewa vizuri. Kwa sababu unaposoma ndani ya Biblia zetu za kisasa hawatawaambia ikiwa Kaini alikufa. No. Hata Eve hawatawaambia ikiwa alikufa za namna gani. Sasa angalieni sasa historia ambazo ni muhimu zaidi sana. Hamkuambiwa. Hakuna chochote ambacho mnakijua kuhusiana na Kaini ikiwa alikufa hapana. Ikiwa Eva alikufa hapana. Wanaandika tu Adamu kwa miaka 930 alikafa. Sasa Eva je? Hakuna. Mnaona hicho kitu? Kwa hiyo mnatakiwa muwe makini zaidi sana wapendwa wasikilizaji, wakati mnaposoma aidha mnapoambiwa kwamba ukweli ndio huu ambao uko hapa, msiwe wagumu kuelewa, msiwe wagumu kwa mambo ambayo ni madogo ya kuelewa, wapendwa wasikilizaji. Sasa Dada yake pacha wa Abeli yeye aliitwa Mbela, ambaye maana yake ni tai. Na kutokana kwamba Mbela alikuwa karibu sana na Abeli, na nyote mnajua ikiwa ni mapacha huwa wanakuwa pamoja sana, wanakuwa karibu sana. Sasa baada ya muda fulani Mundiwe, tuseme Abeli, akafa akauawa na ndugu yake. Kwa hiyo inamaanisha kwamba pacha wake akabaki mwenyewe mpweke. Sasa huu upweke wa yeye kuwa mwenyewe, huu upweke, kwa sababu mapacha yote mnajua ikiwa mwenzie hayupo, yani ni taabu. Sasa baada ya hapo sasa pacha wake Abeli sasa yeye mwanamke Mbela akaanza kujihisi sasa yuko yeye mwenyewe, yani anaanza kujihisi upweke kweli kweli, yani upweke bila pacha wake. Na upweke huo sasa ambao alianza kujihisi ulisababisha mabadiliko makubwa sana ndani yake, wapendwa wasikilizaji, ndani ya mwili wake pia. Upweke ulibadilisha mambo, ufahamu wake ulianza kubadilika pia, nafsi yake ikabadilika, mabadiliko makubwa, wapendwa wasikilizaji. Hapa ndio mnatakiwa kuelewa chanzo cha haya yote mabadiliko ni kitu gani. Kwa hiyo mabadiliko hayo makubwa yalimfanya awe na hisia sasa kuelekea kwake ndogo yake, yani tuseme, yani kaka yake mdogo Seti. Mnaona wapendwa wasikilizaji, aliyezaliwa baada yake, aliyozaliwa baada yao. Hayo mabadiliko, kwa sababu Seti sasa, uwepo wa Seti utamkumbusha sasa kaka yake Abeli, yani pacha yake, pacha wake Abeli. Huu uwepo wa Longa ambaye mnaita ndani ya Biblia za kisasa kwamba ni Seti, utamkumbusha sasa uwepo wa kaka yake Abeli ambaye ni pacha wake, ambaye Kaini kaka yake mkubwa alimuua. Na hii ndio historia ambayo Moto anatuelezea, anawaambia. Ndio maana kitabu cha Mwanzo mtaona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 5 inasema, baadaye Muto alileta kupitia uingiliaji kati wa roho inayosimamia uzazi na roho inayosimamia utangulizi katika hali inayoonekana, kumleta tena duniani mtoto kwa jina la Mundiwe, yaani ndani ya mabano Abeli, nduguye Pongise. Wakati Mundiwe alizaliwa, wanyama walikuwa na hisia ya kutokuwa na maana na duni. Wanyama walipata pia hisia ya kupasuka, yani kuvunjika, yani kutoweka tuseme. Pia alizaa, sikilizeni vizuri, pia alizaa msichana mdogo mzuri, pacha wa Mundiwe. Hii inatajwa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ndani ya Biblia, wapendwa wasikilizaji. Tuende kuangalia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ndani ya Biblia, ambapo ni Mambo ya Nyakati wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 2 ambaye inasema Mundiwe, kuna mabano Abeli, Mbela kuna mabano dada pacha wa Mundiwe, kuna mkato Longa, kuna mabano yani Seti. Kwa hiyo hapa tumesoma hapa ili kuonyesha kwamba Longa ambaye mnaita Seti anatokea baada ya muda kabisa wa kutosha, baada ya dada yake, yani ya dada pacha wa Mundiwe. Yani huyu mnaita Seti alikuja baadaye kabisa muda wa kutosha baada ya pacha wa Abeli kuzaliwa, yani ni mdogo. Nafikiri hili linaeleweka vizuri. Kwa hiyo utambulisho wa mke wa Seti, yani ni dada yake mkubwa ambaye alikuwa pacha wa Abeli. Wapendwa wasikilizaji, ikiwa mlikuwa mjui, mtambue hili tangia siku ya leo. Ndio maana kitabu cha Kalata Moto sura yake ya 3 mstari wa 2 hadi 5 inasema, binti yangu Mbela alihisi upande wake mabadiliko makubwa ya hisia kuelekea kaka yake mdogo. Hii pia ilitokana na machozi kufuatia kutenganishwa kwa maradufu wake. Maradufu wake yani ni kupotea kwa mwenzie, yani kuuawa na kutoweka kwa mwenzie ambaye mnasema ndani ya Biblia za kisasa ni Abeli. Huku ndio kumetoka chanzo zaidi sana. Kwa hiyo hapa mnazidi kuona kwamba Moto anaingia zaidi sana katika maelezo ili kutuelezea yale yaliyotendeka ambayo hamwezi mkayapata huko, hamwezi mkaelezewa yale yaliyotendeka. Anaendelea kusema, binti yangu Mbela alihisi upande wake mabadiliko makubwa ya hisia kuelekea kaka yake mdogo. Hii pia ilitokana na machozi kufuatia kutenganishwa kwa maradufu wake. Ilitokea baadaye sana Mbela akaungana na Longa, yaani akaungana na huyu mnayeita Seti. Alipata mimba na kumzaa Mumi. Mumi ndiye mnayeita ndani ya Biblia zenu za kisasa Enoshi. Hapana Enoko, aiza Enoki, Enoshi. Mwanaume mdogo mweusi kwa mfano wao. Kuna mabano, harakati za udhihirisho wa kutokeza kwa uwazi wa viumbe vinavyojulikana. Mbela anasema mimi pia nimejua siri ya uzazi, na hili pia kwa usaidizi na uingiliaji kati wa roho inayosimamia uzazi na roho inayosimamia utangulizi katika hali inayoonekana. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, Mbela dada wa pacha, aiza dada pacha wa Abeli, aiza Mundiwe, alipoungana na kaka yake mdogo yaani Seti na kupata mtoto wa kwanza anayeitwa kwa jina la Mumi ambaye ni Enoshi, ndipo sasa atatoa ufunuo mmoja akisema kwamba naye pia amefanya nini? Amejua siri ya uzazi. Amejua siri ya uzazi. Kwa hiyo anaposema naye pia amejua, maana yake kuna wengine ambao waliojua siri ya uzazi, na hao waliojua siri ya uzazi, mmoja ni dada yake mkubwa, ni dada yake mkubwa, yani mke wa Kaini, na pia mama yake mzazi ambaye ni Muto, naye pia alijua siri hiyo ya uzazi. Mnaona wapendwa wasikilizaji? Kwa hiyo anasema hapa, na hili pia kwa usaidizi na utangulizaji, uingiliaji kati kumrazi wa roho inayosimamia uzazi na roho inayosimamia utangulizi katika hali inayoonekana. Tunayaona hayo katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa kwanza, yani Bebotedi ndani ya Biblia sura yake ya 4 mstari wa kwanza, ambayo inasema ilifanyika baadaye sana kwamba Muto aliungana na Moto, alipata mimba na kumzaa Pongise ambaye mnaita Kaini, mwanaume mdogo mweusi kwa mfano wao. Alisema, nani aliyesema? Ni Muto. Kwa usaidizi wa moto na kuingilia kati kwa roho msimamizi wa uzazi na roho msimamizi wa utangulizi katika hali inayoonekana, mimi kulingana na asili yangu nilitoa na kuunda maisha ya mwanaume mdogo wa ajabu, kanuni ya kiakili ya asili kabisa. Pia alijifungua msichana mdogo mzuri, pacha wa Pongise. Pacha wa Pongise. Pacha wa Pongise maana yake ni pacha wa Kaini. Kaini alikuwa na dada yake ambaye ni pacha wake, dada yake mdogo. Yaani walizaliwa nao pia, yani Kaini mnayeita Kaini naye pia alikuwa na pacha wake. Naye pacha wa Kaini alikuwa dada mkubwa wa Abeli. Ili muelewe vizuri, pacha wa Kaini alikuwa dada mkubwa wa Abeli. Tofauti na Biblia zetu za kisasa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 ambapo wanapenda kuaminisha kwamba ni Kaini na Abeli waliozaliwa tu hao wawili, na baadaye Seti akaja. Tofauti. Ikiwa alikuwa Kaini na Abeli tu wakati huo kabla Seti hajaja, wanawaeleza kwamba Kaini yeye alikuwa tayari ameshaoa kabla ya Seti kuzaliwa. Sasa mke wake alitoka wapi? Na ndio maana hapo kunakuja ugumu kwa hao wanaojiita kwamba ni wachungaji manabii kusema ukweli uko wapi, hawajui. Ndio maana ni Biblia pekee toleo halisi na kwe ambayo inawafunulia ukweli halisi, ukweli wa mambo yaliyotendeka, utambulisho halisi huu, siri hii ya ajabu ambayo mnaipata kwa siku ya leo. Kwa hiyo moto na mto wataungana na kupata mtoto wao wa kwanza anayejulikana kwa jina la Pongise ambaye mnaita Kaini. Na kwa sababu alikuwa na mimba ya mapacha, akazaliwa wa pili, mtoto wa pili kutoka ambaye ni msichana, naye ni pacha wa Kaini akatokea. Na huyo pacha huyo wa Kaini ndiye aliyeungana naye Kaini kaka yake, na ambaye sasa wanaongelea ndani ya Biblia za kisasa kwamba bila hata kujua utambulisho wake kwamba Kaini alikuwa na mke wake. Sasa alitoka wapi? Hii ndio siri ambayo mnaambiwa wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo Kaini aliungana na dada yake, yani alikuwa ni pacha wake, ndiye waliyeenda akawa mke wake na ndiye mkewe waliyezaa naye watoto. Kwa hiyo wakati huo wengine watajiuliza, kama ilikuwa hivyo ina maana kwamba inaruhusiwa mtu anaweza kaoa dada yake, kaka anaweza kaoa dada yake? No, wakati huo kipindi hicho, yani kujamiana na jamii na jamaa hii ambayo wanaita incest, kulikuwa bado hakujakatazwa wakati huo. Wakati huu hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa, lakini wakati huu hilo lilikatazwa na kuna sababu mbalimbali, na nafikiri nimeshawahi kuongelea hiyo sababu kwa nini mabadiliko hayo yalikuwepo.
Kwa hiyo tunasoma pia alijifungua msichana mdogo mzuri, pacha wa Pongise. Hii inatajwa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, yaani ndani ya Biblia. Sasa kwa nini wanaongelea hapa jinsi tulivyosoma soma, wanaongelea roho msimamizi wa uzazi na roho msimamizi wa utangulizi katika hali inayoonekana? Njuruu za namna gani? Hayo tunayaona katika kitabu cha Mezali sura yake 23 mstari wa 25 ndani ya Biblia. Inasema, mpe baba na mama yako walioanzishwa furaha hii. Furaha hii kwa yule aliyekukuzaa kupitia utangulizi kati kumrazi, kupitia uingiliaji kati wa roho inayosimamia uzazi na roho inayosimamia utangulizi katika hali inayoonekana. Tunaenda kwenye kitabu cha Roma, ndio mnaita Malaki sura yake ya 2 mstari wa 10, nasema, je, sote hatuna tete, kuna mabano, baba mmoja tuliyemjua sisi weusi kutoka katika jamii ya asili? Alama ya kuuliza. Je, si Loba kupitia uzirisho wa mapenzi yake aliyemuumba moto na moto, na ambaye kupitia kwake tulitoka kwa kuingilia kati kwa roho inayosimamia uzazi na roho inayosimamia utangulizi katika hali inayoonekana? Alama ya kuuliza. Mbona basi sasa tunakosa uaminifu sisi kwa sisi na kulidharau agano la baba zetu? Alama ya kuuliza. Wapendwa wasikilizaji, kwa hiyo wanawaambia hapa kwamba wakati roho msimamizi wa uzazi na roho msimamizi wa utangulizi katika hali inayoonekana wakijidhihirisha ili kwamba mtoto apate kutokea, ili mtoto apate kuzaliwa, huyu mtoto huyu ambaye atatokea, ikiwa hizo roho zipo, ni mtoto anayejulikana, wapendwa wasikilizaji, na pia ni mtoto wa wale wanaojulikana, kwa sababu hizo roho haziwezi katokea wazazi ambao wasiojulikana pia. Kwa hiyo na mtoto ambaye atakayezaliwa naye pia ni mtoto ambaye anajulikana, yaani walioanzishwa. Aidha anaweza kuwa mtoto wa aliyeanzishwa, aidha asiyeanzishwa lakini aliyeneemiwa. Roho hizo ziko nyuma ya uzao. Ikiwa wewe kwa wakati huo wewe sio uliyeanzishwa lakini ulioneemiwa na ambaye hadi mwisho utamaliza vizuri, ina maana kwamba wewe ni mtu ambaye ulikuwa umejulikana. Na ikiwa ulikuwa umejulikana, ina maana kwamba hata wakati ulipozaliwa nani hizo roho zilikuwepo. Mnaona, hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa kukielewa. Kwa hiyo nimetengeneza video hii kwa siku ya leo tu ili kuonyesha utambulisho wa mke wa Sethi na mke wa Kaini. Yaani mke wa Kaini alikuwa ni dada yake pacha wake, na mke wa Sethi alikuwa dada mdogo wa Abeli. Okay? Dada mdogo wa Abeli ambaye ni dada yake pacha, yani ni pacha wake wa Abeli, lakini ni mkubwa wa Sethi. Yaani dada mkubwa wa Sethi. Hapana dada mdogo wa Sethi, hapana, bali dada mkubwa wa Sethi. Kwa hiyo ni hayo tu kwa siku ya leo. Mnaona nyinyi wenyewe kwamba mwalimu ni mmoja ambaye ni Muledi Zulu Lasan, ambaye hana mpinzani na mwingine wote, na ile tunasema kwamba Luba anaendelea kujitukuza. Ainsi soit-il.